Wanashindana ndani kwa ndani kwamba okay, au wanaondoka, sisi tunabaki, tunabaki vipi? Tucheze hivyo vote mradi. Ili wagharimu na wenyewe wamejua uzuri.
Na hata coach pia alizungumza kwamba wachezaji issue ya mipango wachezaji wengine kuondoka na nini ndio imevuruga mipango ya timu.
Yes.
Kwa hiyo kuna wachezaji wengine walipata kama excuse kwamba hata viongozi wanajua kwamba timu wameivuruga wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo kuna namna, unajua ile kazi yake, adhabu yoyote kazi yake sio mara chache sana kutokea adhabu kwa lengo la kukuumiza, mara nyingi ni kukukumbusha.
Very right.
Kwa hiyo kilichotokea kilikuwa ni kwa lengo la kuwakumbusha. Kilichoongezeka kwa asilimia kubwa pamoja na mabadiliko ya coaching na nini, lakini bado na spirit ya wapambanaji wa wachezaji pia na yenyewe imeongezeka. Unajua ule uwanja wakati wanaanzaanza walifungwa wakatoa sare wakafungwa tena.
Walishinda mechi ya kwanza, lakini timu ilikuwa ni championship nafikiri.
Yes, lakini kwenye ligi kuna mechi walifungwa, wakaja sijui wakafungwa tena, alafu wakaja wakaifunga Coastal Union, alafu wakaja wakatoa sare.
Wakafungwa. Yeah.
Yaani uwanja ulikuwa kama vile uwanja umeinama kwao.
Umeinama kwao.
Alafu baada ya ile adhabu na pale kuna mechi kama moja ilifuata, then wakapata ushindi mfululizo. Kwa hiyo na wenyewe wameanza kufanya uwanja wao kuwa kama Arusha, Sheikh Amri Abeid Arusha,
Kwa nani? TRA Fountain.
kwa TRA. Japo jana makamanda wamewakazia.
Tutakuja huko. Na kwa nini waingie na mask? Mimi niliwaona nika
Ligi ishakuwa ngumu hii.
Tanzania. Haya.
Ligi ishakuwa ngumu sasa hivi hivi.
Sawa, tunao Singida ambao wameshinda jana mbele ya Namungo goli 1-0. Mosi Nduwume ambaye amefunga katika mchezo huo na amefunga katika mechi ya tatu mfululizo alizocheza. Sasa mchezo huu dakika 90 ulikuwaje? Singida anaendelea kutamba kunako ligi kuu soka Tanzania bara, lakini ndani ya ushindi huu ambao anatamba nao, hofu ya kusimama katika nafasi za nne za juu bado inazidi kutanda kwa sababu TRA wako hapa, JKT wako hapa. Kazi kwelikweli kwenye nafasi hizo nne za juu, hakuna kutabirika.
Nafasi nne za juu, mbili zinatabirika. Ya kwanza na ya pili inatabirika.
Okay.
Ya tatu na ya nne, kiuhalisia atakayecheza vibaya kuna possibility, kuna uwezekano, kwa sababu hata ukiuangalia msimamo tu utofauti wa alama unakuonesha, lakini pia issue nyingine consistency ya hizo timu zilizopo hapo pia inakuonesha, kwa sababu hapo yuko JKT, yuko Azam, ambaye anawania hizo nafasi. Kuna JKT, kuna Azam, kuna Singida.
Sasa hivi yuko Singida nafasi ya 4. Kwa nafasi ya tatu yuko Azam, nafasi ya 4 yuko Singida, alafu nafasi ya 5 yuko JKT, alafu nafasi ya 6 yuko TRA.
Aha. Nafasi ya tatu pia kwa mechi zilizobaki na mwenendo, kwa sababu alama 43 kuna alama 5 tofauti na JKT aliye nafasi ya tano, aliye na Singida aliye nafasi ya 4. Alama 5.
Alafu kuna 38, 36 na 34. Tofauti ya alama 2.
Nafasi ya 4. Na Azam.
Azam ana mechi na Yanga. Kwa hiyo wenzake wanampigia hesabu kwa sababu anajua Yanga ili mechi yake iwe yani ubingwa, Azam mechi yao iko kwenye mipango ya Yanga. Kwa hiyo wanajua wakitake advantage kwenye mechi moja inabaki pointi 2.
Kuna wenyewe wanamuotea
Yani lazima wampigie hesabu kwa sababu ana mechi na Yanga na wanajua Yanga kimahesabu lazima amfunge Azam ili ubingwa.
asil vizuri pale.
Kwa hiyo kiuhalisia nafasi ya tatu mimi kwangu bado nafikiri Azam wanaweza akamaliza hapo, lakini wanatakiwa kufanya kazi ya ziada kwa sababu nafasi ya nne nafikiri ndio ina ushindani mkubwa. Singida, TRA, JKT Tanzania.
Singida, JKT, TRA.
Hapo ndo kuna mushkeli kwenye hiyo nafasi. Bado hakuna ambaye amejihakikishia nafasi, ingawa kwa mwenendo ambao amekuwa nao Singida kwenye mechi za ligi sasa hivi, naye nina uwezo wa kumhesabu kama na nafasi kubwa kumaliza nafasi ya nne, kwa sababu ana kikosi kizuri ambacho kina uwezo wa kunyumbulika kwa matokeo kuliko TRA na JKT Tanzania. Changamoto ilikuwa kwa Singida, ndio maana walipewa adhabu kwa sababu viongozi waliamini wachezaji wana uwezo wa kudeliver tofauti na walichokuwa wanakitoa. Kwa hiyo kiuhalisia ukiwa kwenye ushindani wa nafasi nne za juu, Singida wanajua hawawezi kuwa mabingwa, wanajua hawawezi kushika nafasi ya pili, angalau nafasi tatu na nne hizo wanaweza kupambania. Sasa timu imetoka kwenye resi za kupambania nafasi ya tatu, ilikuwa inaanza kushuka inarudi kuigombania nafasi ya nne ambayo sasa hivi wamepata uhakika kwa sababu hizi mechi za ligi tangu wamerudi kutoka kwenye muungano wamekuwa wakipata matokeo, lakini uhalisia Singida ni timu ambayo kwangu nafikiri kama wataendelea na hicho wanachokifanya kwa sasa, performance yao imekuwa nzuri, wana uwezo wa kumaliza kwenye nafasi ya nne kuliko JKT Tanzania na TRA. Changamoto iliyopo sasa hivi kwa timu inayowania nafasi ya nne, Singida, TRA, JKT, kuna mechi hapa za ligi za mwisho watakutana na timu zinazoepuka kucheza playoff au kushuka daraja. Mtoe KMC.
KMC hana habari tena
Lakini hizi nyingine hizi akutana nazo zitagombania alama kutoka kwenye timu za juu, na wanajua na wao wenzao wana pressure kule juu. Kwa hiyo sasa hivi ligi watu washagawana. Kuna bingwa wa ligi tayari yupo Young Africans. Kimahesabu bado Simba yuko kwenye resi za ubingwa, lakini uhalisia sioni kama wana uwezo wa kwenda kumshusha. Maana sasa palipobaki sasa hivi ni kumnyang'anya Yanga ubingwa kwa nguvu. Alafu kuna huyu nafasi ya tatu hapa Azam, kwangu mimi nampa nafasi ya kumaliza hapo. Simba nafasi ya pili. Hii nafasi ya nne bado ina in and out, lakini bado pia Singida nampa kipaumbele cha kumaliza hapo.
kwa sababu ya mwendelezo wake,
Lakini the rest kuna makundi mengine huku chini wanaotaka tu kubaki ligi kuu, kuna wanaoitafuta.
kimbia playoff, ila wapo wanaoitafuta playoff pia.
Sasa kwa mfano KMC, yani kimazingira mepesi, yeye ni bora asema anatafuta playoff kuliko kubaki ligi kuu kwa uhakika. Yani bora pambane aje hadi kwenye playoff hapa. Ila maajabu ya kusema atoke chini mpaka nafasi ya 13 ni ngumu. Lakini sasa hivi uwezekano wa ligi kuwa inaenda kumalizika kwa timu kugawana makundi ndicho hicho ninachokiona. Kuna timu zishajipambanua sasa hivi bora kitu gani kwao ama kipaumbele ni kipi, ikiwemo kubaki ligi kuu, kucheza mechi za playoff, utafute nafasi ya kubaki ligi kuu
Sema KMC hata kuitafuta playoff yuko mbali, alama mechi 4, kwa sababu alama 12 utofauti utakuwa.
sana. Sasa point 12 maana yake inabidi aombe mwenzake afungwe mechi 4 mfululizo afu ashinde.
Afu yeye ashinde zote.
Sasa ukiangalia kwenye fomu ya KMC kwenye mechi 5 mfululizo zilizopita hana ushindi hata ule wa mechi moja moja draw, hana hiyo fomu. Kwa hiyo kiuhalisia KMC ana nafasi kubwa ya kuondoka kwenye ligi msimu huu.
Sawa. Mchezo huo unakuwa ni mchezo mwingine tena kwa Namungo kupoteza
Na
Hao wanataka kubaki ligi kuu tu.
mfululizo.
Namungo.
Namungo tena kubaki ligi kuu, hawana sasa hivi wanachopambania.
Namungo nafasi ya 11 na alama 24.
Shati linakuwa zito kwa Juma Mgunda. Kwa nini?
Oh, kuna kitu alikilalamikia jana ambacho kiuhalisia ukipiga hesabu kuna sometime unaweza kusema kina make sense kidogo, lakini pia kina kaugumu kidogo, kwa sababu tunafahamu hali ya hewa ya nchi yetu haitofautiani sana mkoa kwa mkoa.
Tumsikilize. Tumsikilize.
Kidogo
Tumsikilize kidogo ambacho amekizungumza Juma Mgunda kuhusiana na ratiba na mechi kuchezwa muda wa saa 8. Huyu hapa.
Hii mechi imemalizika salama. Tumecheza mechi katika mazingira magumu sana. Kulisema hili la moyo sengine wana moyo kwenda wazimu hivi. Nyinyi wenyewe mmeona hali ya hewa hii Singida sasa hivi. Angalia jua lilivyo, mechi ya saa 8, uwanja kama huu. Lakini naomba msinikoti kwamba ndio sababu mimi kupoteza. No, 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 no. Nasema hivi kwa mustakabali wa mpira wetu wenyewe. Mechi zikichezwa saa 10, mvua zimenyesha sana, mechi zinafanywaje? Inaahirishwa. Na basi niwaombe tu hawa waheshimiwa hawa, mechi ikifika saa 10 najua kama hili. Sasa hivi ni saa 10 na kitu. Unaliona jua lake? Basi jua likiwa kali kama hivi, basi ile ile hali ikiwa sio nzuri, maana kanuni ipo. Na hii pia basi, ili kesho na kesho kutwa tuende kwenye kile ambacho tunakusudia kukipata. Kwa hiyo matokeo ni kitu kingine kabisa. Hilo la kwanza. Lakini tukija kwenye mambo yetu ya mpira, nimepoteza. Tumepoteza, tumefanya kosa moja la kiufundi pale kwenye defense yangu, mwisho wa yote wao wameitumia ile nafasi. Kwa jambo kama lile, mimi kama mwalimu na technical bench yangu, ninachoweza kufanya ni kitu kimoja. Hii imeshakwisha na ikishamalizika hivi, kuna vitu ambavyo vimejitokeza katika mchezo huu. Kwa hiyo tunaenda kuifanyia kazi kwenye viwanja vya mazoezi kuhakikisha kwamba mchezo unaokuja tunafanya vizuri. Kuna mazuri, kuna mapungufu, lakini mwisho wa yote sisi ndio walimu, ndio kazi yetu. Kwa hiyo tunaenda kuyafanyia kazi yote iliyojitokeza, mazuri na mapungufu yake.
I thank God kajuai. Si sababu japo kwenye
inaweza kawa imechangia kwa kiasi.
kwao si kitu kizuri. Na by the way, sijui utaliangaliaje ili wenye mamlaka, lakini mechi za saa 8 ni ngumu. Jua ni kali, kuna baadhi ya sehemu pitch ni bandia. Inaumiza kwa kweli. Tofauti hiyo inapelekea hata uwezi kukuta vigogo hawa wanacheza katika nyakati hizo.
Kitu ambacho watu wanakisema kwamba vigogo wana mashabiki wengi ambao wanatoka kazini muda fulani, muda hiyo atakuja kutazama, kwa viewers watakuwa wengi, hatukatai, lakini mfikirie fikirie kidogo kusogeza mechi za saa 8 angalau hata zichezwe saa 10.
Wachague tu, either wanawatoa wa saa 8 tupandishe mechi zinachezwa mpaka saa 4 usiku, bora hivyo kuliko kuwachezesha wengine saa 8 alafu mwenzao anayekompiti naye kwenye ligi hana hata mechi moja ya saa 8 ligi nzima mpaka inaisha hana mechi ya saa 8. Alafu wenzake hao wanaoshindana nao kwenye ligi wote ukiwatoa yeye na mwenzake Simba, Yanga, Azam, hawa mechi za saa 8 hawachezi. Very rare, labda siku moja moja kama Azam, sina kumbukumbu hata hivyo kama naye amecheza saa 8. Lakini wao wakubwa kwenye ligi mechi zao ni wakicheza mapema sana saa 10 na wanacheza angalau kwenye viwanja ambavyo aidha mikoani ambako hakuna taa au hapa Dar es Salaam mechi chache ndio Yanga na Simba utaona wanachezeshwa saa 8 saa 10. Lakini mechi za saa 8 Yanga na Simba ligi inaanza mpaka inaisha hawajawahi kucheza. Alafu kuna timu zenyewe ndo zimeshawekwa, yani kwamba siku zikiwa kwenye ratiba zitacheza saa 8 lazima. Sasa hatuwezi kuwa na ligi yenye double standard. Wenzetu Ulaya huko Arsenal, Chelsea, Man City, Liverpool wote kuna nyakati wanajikutaga wana ratiba ya kucheza mchana mapema saa 8 kwenye kalenda ya wiki ya mechi. Kwa hiyo kwetu sisi tuchague, kwa kuwa tunaweza tukasema wenzetu Ulaya mashabiki wao wamegawika, wako wengi wengi bado, lakini sisi kwetu kama tunataka kuwa na fairness kwenye ligi, mechi ya mapema zaidi ni bora ichezwe saa 10.
Unajua hata hali ya hewa kwetu sisi tupo karibu zaidi na jua na ni kipindi kizima cha mwaka katika mikoa mingi, labda kutoa Mbeya, labda Arusha,
Na Singida linajua kuwaka.
Singida,
Singida.
Singida Dodoma likiamua
Dodoma ni
Sasa fanya
kuwaka
semi-arid,
Singida, Dodoma, Tabora.
linawaka.
Tabora kuna jua,
huko kote ni semi-arid desert.
unanielewa? Sijui tuende wapi, Mwanza, japo sijai kufika, lakini kila nikiangalia mechi kule naonaga ni jua tu. Sasa unakuta hali ya hewa jua, alafu I mean, jua alafu hali ya hewa ni joto, zile nyasi zinakuwa za moto kweli kweli. Viatu vyenyewe wachezaji wananunua kwenye hizo timu ni rank ya kawaida, havisapoti hivyo kweli mtu kucheza kwenye huo wakati.
Nafikiri watu wengi kitu ambacho wafahamu, kucheza kwenye uwanja wa nyasi bandia, vile viwanja huwa vina tumpira mpira tweusi twingi tunamwagwa.
Kwa ajili ya kulinda nyasi zisiharibike.
Sasa vile huwa vina sharabu joto, vinafyonza joto linalotoa kwenye jua. Ukicheza kwenye nyasi bandia mzee, yani umevaa kiatu kina soli nyeupe, lakini licha ya rangi nyeupe tunasema inaakisi joto au mwanga, bado utasikia miguu inawaka moto ndani huko. Kwa hiyo kiuhalisia Mgunda kafungwa kwa sababu timu yake mazingira ya goli ilivyofungwa timu yake ilifanya mistake. Lakini uhalisia mchezo wao umeathiriwa na hali ya hewa ilivyo kwa wakati ule, ufanisi hauwezi kuwa sawa na anayecheza wakati jua limepoa. Kwangu mimi ukweli ni kwamba ligi yetu bado ina double standards. Tuchague tu mechi ya kwanza ichezwe saa 10 alafu tuvute mechi ya mwisho ichezwe saa 4 ishe saa 6 usiku. Kwa sababu pia hizi mechi mara nyingi zinazochezwa huku usiku sana pia sio za timu kubwa, ni mechi hizi hizi za timu za madaraja ya kati. Kwa kiuhalisia mamlaka wanapaswa kusaidia timu za ligi kuu hususan hizi za madaraja ya kati. Imagine hawana ushindani wa kushindana na Yanga na Simba na Azam kiuchumi kwa quality ya players, lakini bado unatamani wawe na ushindani kwenye ligi. Kwa hiyo haiwezekani ukaweka kwenye mazingira magumu alafu wakupe ushindani.
Tunaenda.